J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Baada ya kuweza kuitazama Simba, tuhamie katika upande wa Yanga. Tumeona juzi CAF ameweza kutoa orodha ya vilabu 10 ambavyo vinakwenda kuwania tuzo ya timu bora msimu wa mwaka 2023. Yupo Belouizdad, yupo USM Alger, yupo ASEC Mimosas, yupo Al Ahly, yupo Raja Casablanca, yupo Wydad, yupo Mamelodi, yupo Marumo Gallants, yupo Esperance pamoja na Young Africans. Watu walikuwa wanahoji kwamba kwa nini Simba haipo.
Hapo ukiangalia sana timu nyingi zilizowekwa hapo ni timu za shirikisho zimechanganywa na timu za nini? Za klabu bingwa. Unajua mimi mara kwanza ilivyotoka hii nikajua hawa jamaa ni propaganda zao, maana hawa ni wazee wa propaganda. Hawakawii kusema mara tunashika nafasi ya tatu, mara sijui nini, mara nini. Sasa hizi propaganda ndo Yanga anatakiwa wajifunze, sio nzuri. Ukubwa ulazimishi, ukubwa unajileta wenyewe, yani according to you, sawa, how you play katika previous season. Kwa season ya mwaka jana Yanga ana haki kwa sababu amefika finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuitwa sawa au timu yao kuwa miongoni mwa nominees team ni vitu vya kawaida tu. Na hivi hata Simba tulishawahi kufanya msimu wa mwaka jana, sawa tulipeleka mchezaji ambaye katika kugombania goli bora na tukashinda. Umeelewa? Sakho akachukua goli bora, aliyekuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliofunga goli bora aliyekuwa Sakho, akawa na compete na kina magoli aliyofungwa na kina Mahrez, magoli aliyofungwa na kina Sadio Mane, magoli aliyofungwa na kina Mo Salah. Lakini Sakho akaja akashinda, goli lake likaonekana bora. Kwa hiyo Simba vitu kama hivi kwetu sisi ni kawaida. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi tu. Nawapa pongezi, lakini mimi ninachofahamu msafara wa mamba na kenge na wamo. Wao humu wamewekwa kama kenge. Mamba wenyewe wamo watakaochukua hii tuzo. Kwa sababu kuna National Al Ahly ndio klabu namba 1 barani Afrika. Umeelewa? Kuna Wydad Casablanca nafasi ya pili. Sawa? Huyu Belouizdad na Simba mimi nashangaa kwa nini Belouizdad awepo afu Simba asiwepo. Labda kuna vitu vingine wanaangalia. Umeelewa? Kwa sababu Belouizdad robo finali wote wametolewa robo finali na Simba. Alafu utolewaji Belouizdad alicheza na Mamelodi Sundowns, timu ambayo inashika nafasi ya 4. Sisi tumecheza na timu namba 2, bingwa mtetezi. Alafu the way alivyotolewa Belouizdad na the way alivyotolewa Simba ni vitu vile, it is quite different. Kwa sababu Simba ametolewa na bingwa mtetezi tena kwa matuta, yani 1-0, uwanja ukageuka msikiti Mohamed wa 5. Lakini Belouizdad amekutana na Mamelodi, timu namba 4 barani Afrika, alafu amefungwa nyumbani kwake goli 4 Algeria. Ameenda kule amefungwa 2, ametolewa kwa aggregate ya goli 6. Sasa wewe kati ya Simba na Belouizdad yupi bora? Ndio maana hii mimi nakuaga na mashaka mashaka hapa, kuna jamaa wa upande wa pili wanapenyeza penyeza rupia ili na wao waonekane onekane, lakini sisi huwa hatujionyeshe. Sisi wenyewe wenye mpira wao wanajua kwamba Simba ni nani. Kwa hiyo wewe ukitaka kushangaa tena kuna Marumo Gallants. Marumo Gallants ameshuka daraja. Umeelewa? Hizo timu 10 huyo Galaxy yupo humo. Marumo sasa hivi hayupo ujue kwenye daraja Super League ya nani? Sawa? Ya South Africa. Yuko daraja ya pili ameshuka. Haya, angalia ASEC Mimosas. ASEC Mimosas naye ni mbovu. Klabu bingwa yenyewe ndio kwanza kaingia makundi. Yeye na Yanga hawana tofauti. Ni vitimu ambavyo hivi ndio kwanza vinaingia makundi. Yanga ana miaka 26. Huyu ASEC Mimosas ana miaka 8.
Ndio kwanza wanaingia makundi. Sasa hao unaweza kuwalinganisha na Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu huyu ASEC alifika nusu finali na huyu Yanga alifika finali shirikisho, basi na wao nao CAF wasionekana wamwatenga, wamwajumuisha. Lakini mimi ninachojua msafara wa kenge na mamba, msafara wa mamba na kenge yumo. Kwa hiyo hivi vijikenge kenge mijusi imejumuishwa pale ili kujaza ile 10, yani 10 teams. Sawa, lakini pale wenyewe CAF wanajua pale namba 1 nani, namba 2 nani, hilo wanalifahamu. Na shughuli ishaisha, wale wamewekwa tu wajilizishe na wao kwamba baba umecheza finali alafu na wewe hujawekwa.
Kwa shughuli kumbe imeshakwisha, ameandika tu.
Lakini on all vitu kama hivyo vinakuwepo tu, vitu vya kawaida. Sisi tushapeleka mchezaji na tumeshinda. Umeelewa? Sio kwamba tupelekwe, yani mchezaji wetu awe kama miongoni mwa mijusi, kama pambo. Sawa, hawa wamepelekwa kama pambo. Wewe utakuja kuniambia hapo, utanitafuta. Yaani baada ya hizo kula si kesho, si kesho kutwa utakuja kuona. Lakini hapa National Rally ndo namba 1, Wydad, Mamelodi na ndo namba 2 na namba 3. Lakini hao waliobakia Westhoek, Raja Casablanca kwenye klabu bingwa yumo mwaka huu? Yumo Raja Casablanca? Hayupo. Haya, na mule yumo. Umeelewa? Kwa hiyo ni uhuni uhuni tu. Kwa hiyo sisi vitu kama hivyo havitustui. Sisi ukubwa hatutengeneze, sisi tunatengeneza. Sawa eh? Yani si we do it by action. Sawa eh? Na mwaka huu tuna jambo letu. Wewe ngoja makundi utaona. Sasa kama National kakamatika vile na Simba. Robertinho sio mchezo. Kwa mara ya kwanza Simba tangu izaliwe, tangu ianze kwenda Misri kucheza na National Rally, Simba haijawahi kupata goli. Acha point goli, lakini Robertinho kaingia pale kapata goli na kapata point. Sasa wewe kama National ameaso vile timu namba 1, huyu Wydad huyu timu nafasi ya pili, afu ndo tuko naye kundi moja. Mwaka huu yule tunapiga nje ndani. Umeelewa? Kajitahidi katupa sare nyumbani kwake, hapa tunamchapa, atatupa point 4. Mwaka huu tunaongoza kundi kwa point kuanzia 15, 16, wakifanya mchezo point 18, hatumwachi hata mtu mmoja. Hii ndo Simba babu.
Sasa tumeona Diarra naye yumo kwenye hizo tuzo za magolikipa bora kwa Afrika. Yupo Diarra, yupo Nana wa Man United. Unadhani kitu gani ambacho cha special kimempelekea Diarra yeye kuweza kuingia kwenye orodha hiyo ya magolikipa ambao wanania tuzo ya golikipa bora?
Kikubwa ndo maana mimi nawaambiaga Yanga wasiwe na dharau. Kwa sababu siku zote comes around goes around. Wasiwe na dharau na mashindano. Mwaka juzi sisi wakati tunadondokea shirikisho, tukaenda shirikisho, tulivyofika robo finali, msemaji wao Bwana Ashura Cheupe akasemaje kwamba ili kombe ni la Luza. Sio, umeelewa eh? Sasa angalia kombe la Luza limewasababisha na wao wamefajiliwa, wamefarijika, wameitwa. Na wao wameingizwa kwenye top 10 zile. Sawa, timu 10 ambazo zinagombania timu bora sawa katika mashindano ya msimu. Sio timu bora barani Afrika, timu bora barani Afrika yani ni timu iliyofanya vizuri msimu wa mwaka jana. Na maana hapa tunazungumzia form.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.